Maeneo bado yana uhitaji wa kuwepo hiyo GN28, lakini kuna maeneo GN hiyo haina kazi, iangaliwe vinginevyo. Ndugu wananchi, eneo hili la Mbarali pamoja na hiyo kazi iliyofanywa ambayo nitaitolea majibu yake, lakini wilaya hii ndiyo tunayoitegemea kwa uzalishaji kwa zao la mpunga, na takwimu zinaonyesha mnazalisha zaidi ya tani 360,000 kwa mwaka. Nataka niwaambie, mpunga wa Mbarali ukiupika unanukia, na ukienda sokoni una bei mzuri. Serikali eneo hili liliwahi kuwa na mashamba yake makubwa matatu: Mbarali, Kapunga na nini Madibira. Sera yetu ndani ya serikali miaka hiyo, serikali yenyewe kupitia Wizara ya Kilimo ndio ilikuwa inasimamia mashamba yale na kulima. Kutokana na mabadiliko ya sera, tukasema serikali isilime bali itafute wakulima waende wakalime, wazalishe sana. Tukatafuta watu wenye nia ya kulima kwenye maeneo hayo ya serikali na tukawapata hao watu. Leo huku kwenu maarufu wawekezaji. Tuna mwekezaji yuko Mbarali, tuna mwekezaji yuko Kapunga, tuna mwekezaji yuko Madibira. Hawa jukumu lao na kwa mujibu wa mikataba yetu lazima wazalishe sana. Hawa kwenye kilimo chao lazima kiwe cha kitaalamu. Hawa kwenye kilimo chao lazima wahakikishe wenyeji walioko jirani nao wanufaike. Kapunga oye! Dkt. Samia Suluhu Hassan oye! Baadhi ya vijiji ambavyo vilikuwa vina migogoro mikubwa ni kama kule Luhanga, kitongoji cha Palai na Gaudimilo haviko tena kwenye hifadhi. Kijiji cha Imaralisongwe na vitongoji vyake vya Mapinduzi, Tembo na Madawi haviko tena kwenye GN28. Kijiji cha Idumila na vitongoji vyake vya Mji Mwema, Mahongole na Mtakuja haviko kwenye GN28. Kitongoji cha Vikae, vitongoji vya Mtakuja, Ukwava haviko tena kwenye GN28. Kijiji cha Ikanutwa, vitongoji vya Liambagalololo B haviko tena kwenye GN28. Kijiji cha Ihewalanje, vitongoji vya Kinyilongo hakiko tena kwenye G28. Vijiji vya Simike na vitongoji vyake vya Wambilo, Mapula A, Mapula B haviko kwenye GN28. Kuna vijiji vizima vizima na vitongoji vyake vimepona kama vile Azimio, Ijava, Wimba Malahango, Mapogoro, Mwalimu, Kilomboni, Nyungu, Mkojo, Wakenga, Nyakazombe, Nyamakuyu, Magulula, Msonyanga haviko tena kwenye GN28. Dr. Samia oye!
Vile moja kwa moja inatoka kwenye GN28, watu watalima, watu wataendelea na mambo yao. Lakini pia Mheshimiwa Rais ameridhia ranchi ya Usangu yote inaondoka kwenye GN28. Malengo yetu kwenye ranchi hii, waziri wa mifugo na viongozi wa ranchi waende kuwapanga upya wafugaji ili wafanye kazi ya ufugaji, tuone manufaa ya ufugaji.
Machungu. Lakini baada ya kazi ya kufanya tafsiri ya mpaka na namna ambavyo uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wewe kama msaidizi wake pamoja na makamu wa rais, mlielekeza timu ije uwandani ifanye tafsiri wa majira nukta moja baada ya nyingine na kuona kama ule uhitaji bado upo. Ameongea Waziri Jafo, waziri wa mazingira, kayaongea vizuri, sitaki kuyarudia. Timu ile imefanya kazi ya kutafsiri mpaka wa GN 28 na kubaini maeneo ambayo sasa yamekosa sifa ya kuendelea ndani ya hifadhi yenye hekta 74,412.12, na haya Mheshimiwa Rais alielekeza yarudishwe kwa wananchi. Kazi hiyo imefanywa kupitia mikutano mbalimbali iliyoanza tarehe 6 mwezi wa 11 mpaka tarehe 8 mwezi wa 11 2022. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi hiyo ilifanywa na wataalamu wetu chini ya uongozi wa mkuu wa mkoa wa Mbeya ndugu Homera. Na maeneo yaliyobainishwa ambayo sasa ile kamati inatakiwa kwenda kuyapima na kuyapanga vizuri ili wananchi wale wamilikishwe, kwa sababu lengo la Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuwawezesha wananchi kiuchumi, lakini kwa kutumia ardhi yao. Sasa maeneo yale, kwa sababu wananchi wameongezewa kuingia kule kihalali, na kama alivyosema naibu waziri Silinde kwamba lazima sheria zitakwenda kuangaliwa, vijiji vile vitakuwa registered na vitatambulika. Sasa wananchi wale wanaokwenda kule watakwenda kumilikishwa maeneo yao kwa kuwawekea mpango mzuri wa matumizi ya ardhi na kila mmoja apate hati yake.
Kwa jina naitwa Justin Karashi, ni mwanakijiji wa kijiji cha Kapunga. Tunashukuru sana ujio wa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuja kwenye kijiji chetu, na nashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Rais Samia kutuachia eneo la ranchi ya Nako, kuiondoa ile jeni 28 kwenye eneo la ranchi ya Nako. Tunafurahia sana ujio huu, tumefurahi kama wafugaji. Kwa kweli hii migogoro ya wafugaji na wakulima kidogo itapungua. Kwa hiyo nashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano kutuachia kile kipande, kuiondoa ile jeni 28. Kwa hiyo nashukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa ujopo jumuiya yote ya uongozi wa serikali kumwagiza Waziri Mkuu kuja kuiondoa ile jeni 28. Nashukuru sana serikali. Tumepokea kwa shangwe na furaha kubwa sana kwa wale wakulima ambao walikuwa wanalima lile eneo la ranchi. Tumefurahia serikali imefanya uchunguzi na imebaini kuwa kuna baadhi ya wakulima wanalima lile eneo la wafugaji. Kwa hiyo nashukuru sana, kwani hiyo kitu ilikuwa inatusumbua sana vichwa. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanachukua ile maeneo, wanayachukua wanakodisha sisi wafugaji kwa bei ya gharama kubwa. Kiasi kwamba tulikuwa tunaumizwa sana. Ndio baadhi ya wengi wetu tulikuwa tunaishi kwenye vijijini kujificha ficha tu kwenye maeneo ya watu. Ila kwa tamko ya Waziri Mkuu tumefurahi sana. Kwa kweli tutaendelea kufuga ufugaji bora wa nyama nzuri kabisa. Washauri wafugaji wenzangu kwa wale wenye tabia kuhamahama, kwa kweli sisi tumeshapewa eneo la ranchi, tumeondolewa jeni 28 na wakaribisha kwa pamoja, tuje tuache, tubadilike, tuwe tabia kuhama tuache. Tufanye ufugaji wa bora ng'ombe, wa ng'ombe wa maziwa, ng'ombe wa nyama.
Naitwa Wema Filipo Kitale, ni mwenyeji wa hapa Mbarali. Yake tunapenda kushukuru sana siku ya leo kwa ajili ya mheshimiwa wetu Waziri Kassim Majaliwa Majaliwa kwa tangazo hili la leo ambalo tumelisikia Mbarali, eneo la Kapunga.
Kwa kweli tunapenda kuishukuru sana serikali pamoja na mama yetu Samia Suluhu, tunapenda kumpongeza sana, maana hatukutegemea kwamba tutapata jibu sahihi ili kuhusu kufuta GN 28 pia na kuweka miundombinu kwa ajili ya kilimo. Kwa kweli tunapenda kuishukuru sana serikali, maana tulishakata tamaa kupitia ni hili, yani tunampongeza Mama Samia Suluhu, tunampongeza waziri wetu mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa kwa kutoa hii GN 28. Sisi wananchi tumenufaika sana na tumefurahishwa sana na kitendo kama hiki. Tumejua kwamba kweli serikali yetu tumeendelea kuipenda serikali yetu na kumshukuru sana yani waziri wetu Majaliwa, tunapenda kumshukuru sana kwa hiyo kitendo alichokitenda, kwa hiyo tuna kitu cha kusema. Tunampongeza sana. Sisi kama wamama kweli tunampongeza sana, maana kupitia hili tutanufaika vitu vingi, maana tutamani hata kuondoka kuhama hii Mbarali, lakini sasa hatuna mpango wa kuondoka hii Mbarali. Tunaendelea kumpongeza huyu waziri wetu, tunampongeza zaidi na zaidi. Mungu ambariki kwa hii kauli aliyoitoa siku ya leo, hatukuitegemea.